Na mtazamaji, siku ya leo kamati ya mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza iliweza kukutana kwa mara ya tatu, ambao waliweza kufanya mkutano kule maeneo ya Bomas of Kenya, na kuna maswali mengi ambayo yameweza kuibuliwa, ambapo siku ya leo hatujaweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye aliweza kuteuliwa kuweza kusimamia upande wa Azimio la Umoja, na maswali yameibuka ambapo wengi wa wale ambao ni wanachama wa Azimio la Umoja na wale ambao ni wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza wanajiuliza ni kwamba je, Kalonzo alikuwa wapi? Ndio swali ambalo kila Mkenya anajiuliza, mbona Kalonzo alikosekana kwenye mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ama kwenye mazungumzo ya kamati ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza? Ni mazungumzo ambayo yameweza kufanyika siku ya leo, ambaye yule ambaye ni mwakilishi upande wa Kenya Kwanza namzungumzia Kimani Ichung'wah aliweza kuongoza mazungumzo hayo, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba Kalonzo Musyoka aliweza kutoweka na hajakuwa nje ndani ya nchi ya Kenya, kwani amekuwa nje ya Kenya, na hiyo ndio imeweza kusababisha Kalonzo kuweza kukosekana kwenye mazungumzo hayo. Lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yakaweza kugonga mwamba, ambapo baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wameanza kujitoa. Tumeona kwamba wiki hii kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga alisafiri hadi nje ya nchi, na pia Kalonzo Musyoka hayupo nchini, na pia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya namzungumzia Bi Martha Karua hayupo nchini. Hii ni ishara kwamba huenda muungano wa Azimio la Umoja umepoteza mwelekeo kuhusiana na mazungumzo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza.